He cannot be But when you believe, he will be revealed.
Ila ukiamini itatokea kwako, Na sio hayo tu, itatokea makubwa zaidi, kwa sababu umeamini upendo wa Mungu.
And not that, there will be a lot of Because you believe God.
Lakini unajua pia Tumepewa jukumu
We have given the task
la kupendana sisi kwa sisi,
to be love each other.
Kwa sababu Biblia inasema hauwezi ukampenda Mungu usiyemuona na ukamchukia ndugu yako.
Because the word that you cannot love God And you don't love your neighbor.
Inatupasa tumpende kwanza ndugu yako ili mpende Mungu.
So you first to love your neighbor So that you can love God.
Hiyo ni formula, Ni ya kimungu kabisa.
That is the formula. In the biblical formula.
Watu wengi tunakoseaga sana, Tunampenda Mungu, hatupendani wenyewe kwa wenyewe.
Many people, we fail. We say we love God, But we don't love each other.
Lakini asubuhi ya leo tunakumbushana
But this morning, we remind each other.
Tuanze kupendana sisi kwanza, Tuanze kuchukuliana sisi kwanza, Tuanze kuombeana sisi kwanza, Tuanze kutembeleana sisi kwanza.
Let us love each other. Let us love each other. Let us pray each other. Let us visit each other.
Unajua watu wengi wanataka kutembelewa na Mungu.
You know, many people, They want to be God.
Hata hapo ukiuliza, watu wanataka uwepo wa Mungu.
Even you ask, If you want the presence of you want the presence of God, Is to visit
Unajua uwepo wa Mungu ni kutembelewa na Mungu. Kabla Mungu hajakutembelea,
Here that God is still not
unatakiwa ukamtembelee mwenzako.
You have to visit your neighbor.
Kabla hajakutia moyo,
Before you be encouraged, Go and encourage others.
nenda kamtie moyo mwenzako. Kabla Mungu hajakubariki, unatakiwa umbariki mwenzako.
Before be blessed, you have to bless others.
Kabla Mungu hajakuinua, unatakiwa umuinue mwenzako.
Before you have been Lift up
Hiyo ninachoongea unanielewa?
Anything you want.
Unajua Injili kila siku
When you don't, the gospel every day,
inatakiwa tujifunze kuelewa.
We have to understand.
Amina jamani, Amina.
Amen. Amen.
Je, ushawahi kuonyesha upendo kwa mwenzako?
Have you ever tried to show the love to others?
Ushawahi kuonyesha au wewe tu unataka upendo?
Have you tried to show your love to others?
Tujifunze kupenda wengine.
Let us try to love others.
Sizungumzii upendo wa dhambi, sizungumzii upendo wa uzinzi, Ninazungumzia upendo wa agape.
I don't talk about the I'm not talking the love of sin. I'm talking the love of agape.
Ninazungumzia upendo wa agape, Ni upendo wa kimungu.
I'm talking the love of agape. The love of God.
Kuanzia leo hii ninashauri
From today, I advise you.
Tuwe tunatembeleana, pendana kwa upendo, Na hapo tutasonga mbele zaidi, Tutasonga mbele zaidi, Tutasonga mbele zaidi, Tutasonga mbele, Tutasonga mbele, Tutasonga mbele.
Let us Let us see. And from there, we'll go far. Go forward. Go forward. We'll go forward. Go forward. Go forward.
Tukianza sisi kushikamana, Tukianza sisi kupendana, hatukatai kukoseana kupo,
Start by ourselves. When we love each other, we don't have, we don't.
Kukoseana kupo.
There is a mistake.
Hata Biblia imeandikwa, wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu, wakamwambia, ndugu yangu anikosea mara ngapi nimsamehe?
Even to the Bible, the disciples of Jesus follow Christ, and they asked Jesus, How many times my relative or my brother can trespass to me and I can forget him?
Yesu akamwambia 7.
And Jesus said, 7.
Wakashtuka kwanza, akasema oh, mara 7.
They say times 7.
Ah, mara 7, kumbe huyu ameshanipitia mara 7. Lakini Yesu akaendelea kusema,
They said 7 times 7.
Kuna neno la kuzidisha pale mbele.
He said times.
Mwambie jirani yako, mbele yako kuna kuzidisha, Kuna kuzidisha, Kuna kuzidisha.
Tell your neighbor, in front of you, there is a time. There is a time. There is a time.
Akawaambia 7 mara 70.
He says 7 times 7.
Wanafunzi wakasema ah.
The disciples say, oh.
Wakasema oh, labda kwa mwaka mzima, labda kidogo tutashinda kusamehe.
They say maybe for the whole year.
Kuna watu wanatafuta sehemu ya kukosa kusamehe.
There are some people who are just looking the space not to forgive.
Akawaambia, Sio mwaka, sio miaka, Ni siku moja, Ni siku moja.
They say not the it's not the year. It's a single day. It's a single day.
Tusameane wapendwa, Tupendane wapendwa, Tuombeane wapendwa, Tuachiliane wapendwa.
Let us forgive each other. Let us forgive each other. Let us pray each other. Let us release each other.
Haleluya, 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 Haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yamkini wazazi wako wamekukosea, Hawajakusomesha, Hawajakupa urithi.
Maybe your parents, they made a mistake. They didn't take you.
Up to Jesus.
Naomba usimame kwa miguu yako hapo.
Raise up by your feet.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Raise up by your feet. You raise up by your feet.
Naomba ufumbe macho yako.
Close your eyes.
Fumba macho yako.
Close your eyes.
Anza kutafakari.
Try to figure out.
Kuna sehemu ambapo
Maybe there are some places
kumekuwa kuna uwazi.
There is a space
kati yako na Mungu,
between you and God.
Lakini leo hii, unataka huo uwazi, Mungu akauondoshe.
But today, you need this space. God to take it out.
Mungu akaufunike.
God to cover it.
Lakini nikwambie,
But let me tell you, you cannot go forward
huwezi kusonga mbele kama hilo gepu lako, kama huo uwazi
if this space
hujaiziba,
you have not yet covered.
Ni kweli unampenda Mungu.
It's true You love God.
Ni kweli unaomba.
It's true you pray.
Ni kweli unafunga.
It's true you are fasting.
Ni kweli una ushirika mzuri hapa kanisani.
It's true that you have good.
Lakini kama kuna changamoto ndani yako, iko ndio kikwazo.
But if There is any obstacle,
Ndio na Yesu mwenyewe
you have Jesus.
Alitoa kikwazo.
He take out the obstacle.
Yamkini upo mahali hapa, haujaokoka, hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Maybe you are here, you have not yet served. You have not yet here. You have not yet here.
Upo hapa asubuhi ya leo.
You have not yet here.
Nataka nikwambie kwamba wewe bado hujakombolewa.
I want to tell you that